Yesu utauona. Ukimtazama tu, haleluya, wokovu pekee wa Bwana. Tazama, ishi sasa kumtazama Yesu. Amesema mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama, tazama, ishi sasa kumtazama Yesu. Amesema mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Amen. Bwana asifiwe. Naomba tusimame. Daniel, karibu.
Mambo zenu, mambo zenu, mko vizuri? Mungu amesha salama. Kama mtu Mungu amemsha salama, pigeni makofi basi. Kama mtu na nguvu, pigeni makofi, bado sijasikia. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno uzinzi utapita, maka yatapita, usherati utapita, lakini neno litasimama. Neno mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno vita zitapita, mauaji yatapita, ugomvi utapita, lakini neno litasimama. Neno, neno, neno litasimama. Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno. Naomba tunapoenda kuabudu, tunaomba tujinyenyekeze kwa Mungu. Umesikia? Haya, tunaanza kuimba. Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni, mbinguni ayasikiaye maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni, yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba Ajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu.
Amen, tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uliye mbinguni, Baba, ni katika jina la Yesu tunakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu usikiaye maombi yetu na kuyajibu. Asante Mungu kwa ajili ya uaminifu wako katikati ya maisha yetu. Uona wema wako katika nchi ya walio hai. Tumekuona ukitupigania, tumekuona ukitulinda, tumekuona ukiyatunza maisha yetu kwa jinsi ya kipekee. Asante kwa neema yako iliyotuleta katika ibada hii asubuhi ya leo, na asante kwa ajili ya uaminifu wako Bwana, kwa kuwa upo katikati yetu. Umesema wanapokusanyika wawili watatu kwa jina lako, wewe upo pamoja nao. Tunaamini Yesu Kristo upo mahali hapa. Uweza wako na nguvu zako zipo pamoja nasi. Asante kwa ajili ya vijana hawa uliowaleta katika nyumba yako kuisikia sauti ya neno lako. Baba, ninawaombea asipotee hata mmoja, bali wote wakafikie ile nguvu yako na uzima wa milele katika maisha yao. Bwana, wakaione neema yako, wakazione nguvu zako zikiwapigania. Tunawaombea kwa majina yao na kwa sura zao. Tunawaombea kwa nafasi zao na kila eneo la maisha yao. Tunaomba nguvu zako juu ya watoto wetu hawa, Mfalme, wakaendelee kukua sana katika kukuamini na kukupenda, wakakujue wewe Mungu uliye hai na Yesu Kristo uliyemtuma, wakaokolewe katika zama hizi za uovu, wakaweze kuvuka salama kwa jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Roho Mtakatifu, mwalimu na kiongozi, kwa kuwa upo katikati yetu kutufundisha neno lako. Sema na kila moyo, e Bwana, fungua fahamu na akili zetu tukapate kuelewana na neno lako. Nakushukuru kwa kuwa Bwana wewe ni Mungu usikiaye maombi. Hata sasa umesikia, hata sasa umejibu. Jina lako litukuzwe, Mungu uliye hai. Tunaenda kinyume na kila roho za uovu, mamlaka za giza na nguvu za shetani, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, ulisema ulidhihirishwa ili upate kuzivunja kazi za shetani. Nasi tunaachilia hiyo damu ya Yesu juu ya kila mtoto, ikavunje kazi za shetani juu ya maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho za uovu, roho za kudanganya, roho za wizi, roho za uharibifu, roho za mauti ya kila aina zikawaachilie watoto hawa kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya damu ya Yesu Kristo ikatamalaki katika fahamu zao na akili zao, wakafunguliwe na kuwekwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Roho Mtakatifu ukapite katikati ya maisha yao na kuwafungua kila aliyefungwa na akafunguliwe kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, karibu sasa utamalaki tunapoenda kutafakari neno lako. Sema nasi Bwana kwa lugha nyepesi tutakayoielewa. Jina lako likapate kutukuzwa, Mungu uliye hai na Baba yetu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Naomba tukae. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe vijana. Kila mmoja mwenye sauti na pumzi ya kumsifu Mungu. Bwana asifiwe. Jina la Bwana na litukuzwe. Aha, mpaka nihamasishe tena. Jina la Bwana na litukuzwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninataka tuwe tunampenda Mungu kwa mioyo yetu wenyewe, si ndio? Uhitaji kuwa pumped ili umpende Mungu, no? Mpende Mungu kwa moyo wako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Nani anakumbuka somo letu la wiki iliyopita? Lilikuwa na kichwa kinasemaje wiki iliyopita? Wale tuliokuwepo, ulikuwepo mama? Yeah? Tulijifunza somo gani?
La Mungu ni silaha yenye dawa.
Neno la Mungu ni sema kwa sauti kwa kujiamini.
Neno la Mungu ni silaha yenye nguvu.
Wewe unasema sasa kama dada.
Neno la Mungu ni silaha yenye nguvu.
Wote tuseme neno la Mungu ni silaha yenye, neno la Mungu ni silaha yenye nguvu. Amen. Tulisoma wapi? Tulisoma Biblia katika kitabu kipi? Mlango upi? Mstari upi?
Ulikuwepo? Aha, asante.
Zaburi 119 mstari wa 105.
Zaburi 119 mstari wa 105 nao unasema
Ni silaha yenye nguvu.
neno, seme kwa kujiamini. Bwana Yesu asifiwe vijana. Bwana apewe sifa. Mpo? Unasemaje huo mstari?
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Sasa unajua hii sauti tunayoiongea ni ya Sunday school. Ni ya wapi? Ya wapi? Sauti ya vijana inasemaje? Neno lako Bwana ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Twende. Tuseme kama vijana, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Nachokiondoa ni kuimba neno lako ni taa ya miguu. Anataka useme kijana, si ndio? Mnajua vijana, si ndio? Vijana ni imara shupavu, si ndio? Tuongee kama vijana. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Bwana asifiwe vijana. Bwana Yesu apewe sifa. Wapi tena tulisoma neno la Mungu? Kitabu kipi kingine tulisoma? Yes.
Yeremia 23 mstari wa 28.
Yeremia 23, 28, 29. Nani anakumbuka generali pale tuliambiwaje?
Ni jinsi gani kijana asafishe njia yake kwa kutii neno la Mungu.
Kwa kweli umenipa andiko, lakini hilo haliko kwenye Yeremia. Liko kwenye kitabu gani? Hapana. Ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Ni kwa kutii na kuisikia sauti ya Bwana. Yeah? Aisenye watu tunaenda nani anataka tupigane hapa mbele sasa hivi, ngumi ngumi, mateke mateke. Jamani, jamani, jamani. Zaburi 100 ngapi? 19 mstari wa 9. Naomba hapo mbele uandike kwenye huo mstari ulioandika hilo. Zaburi 119 mstari wa ngapi? Unasema ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Ni kwa kutii na kufuata neno la Mungu. Si ndio jamani? Usifute huo mstari wa Yeremia tulisoma. Ila hiki ulichoandika hapa ni cha Zaburi. Sawa? Yeremia tulisoma. Yeremia 23 mstari 28 29 unasema mwenye neno la Mungu na awe na neno, na mwenye ndoto zake na awe na ndoto. Au hatukusoma? Si tulisoma watoto wangu? Si tulisoma? Lakini tulisoma pia Timotheo wangapi? Nancy ulikuwa unasema. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 14 hadi 10 unasemaje? Charlie, unasemaje? Inasema neno la Mungu limebeba roho wa Mungu, linatufaa kutuonya, kutufundisha na kutuadabisha. Si tulisoma pia pale? Si tulisoma pale? Tulisoma hapo. Bwana asifiwe kanisa. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Vijana shapu wanatakiwa wanashika hii mistari. Wanafanyaje? Wanashika hii mistari, wanaikumbuka, wanajua. Kwa sababu hii ni taarifa. Hii ni nini? Hii ni taarifa iliyotujia, si ndio? Hii ni habari iliyowafikia wiki iliyopita, si ndio? Sasa usipoikumbuka, habari itakuwepo. Habari ikikufikia unaitambua na kuielewa, si ndio? Kwa hiyo habari iliyotufikia wiki iliyopita ilisema ya kwamba neno la Mungu ni silaha yenye nguvu. Tulichojifunza pale ni kwamba kumbe neno la Mungu ni silaha, si ndio? Tukasema ukitaka kujua silaha zingine unasoma wapi? Yes bro.
Peni makofi yake. Yes. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 18 utasoma hapo silaha zingine. Wale watoto wazuri wanaonisikiliza unajua wana take note, wanaandika mahali. Na ukifika nyumbani sio unaishia uli take note, unajipa muda wa kusoma hivyo vitu. Biblia inasemaje? Mwongozo wa maisha ya Mkristo ni Biblia. Sema mwongozo wa maisha ya Mkristo ni Biblia. Naongea Kikwetu au Kiswahili? Mbona mnaniangalia kama naongea Kikwetu, kilugha chetu, mwifwenda ronira, mwifwenda. Hicho si hamjaelewa. Lakini nimesema mwongozo wa Mkristo ni Biblia. Sasa ninapowaletea taarifa mbalimbali za habari zilizoko kwenye Biblia, basi jamani mbebe miongozo hiyo. Mchukue miongozo iwasaidie. Niliwaambia siku moja msisubiri tumtafute Mungu wakati wa shida, tumtafute sasa. Shida ikija huo unajua. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Neno la Mungu ni silaha yenye. Nani amewahi kushika bastola kwa mkono wake? Bastola? Haki ya nani? Wewe umeshika? Unaweza kuitumia? Unaweza kuitumia? Unaweza kutumia, lakini unahisi unaweza? Unaweza ukashuti. Sasa sikiliza, unaweza ukaa na silaha, unaweza ukaa na nini? Na silaha kali kabisa ambayo inaweza ikafanya mauaji makubwa, si ndio? Lakini kama hujui kuitumia, hiyo ni silaha, ni toi? Hiyo ni silaha au ni toi? Silaha ni silaha ikiwa mkononi mwa mtu anayejua kufanyaje? Tuseme pamoja, silaha ni silaha ikiwa mkononi mwa mtu anayejua kuitumia. I wish mngekuwa mnanisikiliza ese. Yaani I wish mngekuwa mnanisikiliza. Kwa sababu you guys don't know what is just hapo mbele ya njia yenu. Kwa hiyo mnamhitaji Mungu kichizi. Sema tunamhitaji Mungu kichizi. Yaani maisha hayaendi bila Mungu. Unaweza ukapambana ukapata hela na mali. Unasikia Aaron? Lakini hiyo amani na furaha ukaisikia kwa jirani, ukajinyonga. Si mmesikia matajiri wakijiua jamani? Au naongea kikwetu? Si mmesikia? Yaani watu ni matajiri wanao hela kama uchafu, lakini amani haipo, furaha haipo, utulivu haupo, mapepo yanawazungusha kulia na kushoto. Mwisho siku anapata kitu kinaitwa depression. Sema depression. Msongo wa mawazo. Anachukua hicho kisilaha chake kinaitwa bastola, anafanya tufu, anajiua. Anafanyaje? Anachokosa ni nini eti? Anachokosa ni nini? Hiyo amani inapatikana wapi? Kwa Mungu. Yesu akasema hivi, amani ni wapayo mimi ni tofauti na amani ya ulimwengu. Hiyo amani yake inaweza kuovercome shida yoyote. Bwana asifiwe. Mnaweza ukaumwa wewe na akaumwa mtu mmoja mwenye Mungu kweli. Wewe ukafa kwa kihoro, yeye akapona na kuibuka. Kwa sababu ana nini? Ana amani, kwamba ana Mungu. Kwa hiyo tunamhitaji sana Mungu. Sema nililosema hivi, nimesema silaha ikiwa mkononi mwa mtu asiyejua kuitumia ni toi tu, lakini ikiwa silaha mkononi mwa mtu anayejua kuitumia ndio inapokuwa silaha. Tumeelewana hapo? Nimesemaje? Silaha mkononi mwa mtu asiyejua kuitumia ni silaha, mkononi mwa mtu anayejua kuitumia ndipo inakuwa. Aha, sasa tunaongea kuhusu neno la Mungu ni silaha yenye, neno la Mungu ni silaha yenye. Unajua changamoto iliyopo kwa Wakristo wengi, hawajui kuitumia hiyo silaha, hawajui kuitumia hiyo. Tunabaki na stories, neno la Mungu ni silaha yenye nguvu. Shetani akikupiga kona kidogo tu, chali.
Chali, hamna kitu. Hamna kitu. Lakini huko natia neno la Mungu ni silaha yenye nguvu. Lakini jambo dogo likikutokea tu chini, unasikia tu kilio, mimi Mungu wangu umeniacha, sijui nini kimetokea. Baba, kwa nini umenisahau? Baba nikumbuke. Hajakusahau, silaha unayo, hujui kutumia, na Mungu hakusaidii kuitumia. Hakusaidii kufanyaje? Anataka wewe ujifunze kufanyaje? Mnajua ule mstari unaosema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa watu? Wanakosa nini? Hebu tuseme watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Yes, wanakosa maarifa. Wanakosa maarifa ya jinsi ya kulitumia neno la Mungu. Na Mungu anasema kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, na mimi nakukataa wewe usiwe kuhani wangu. Nani anataka Mungu amkatae? Kuna mtu anataka? Kama hatutaki Mungu atukatae, ni lazima tuwe watu wenye akili tunaotafuta maarifa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tumesema silaha mkononi mwa mtu asiyejua kuitumia ni toi, mkononi mwa anayejua kuitumia ndio inakuwa silaha. Na Mungu anachosikitika akiangalia dunia anashangaa kwamba mpo mna silaha mkononi na hamjui kuzitumia. Kwa hiyo kinachofanya tuangamie ni kukosa maarifa. Hatukosi maombi, watu wanaomba kichizi. Unajua watu wanaomba jamani. Watu si wanaomba? Watu si wanafunga jamani? Wanafunga 40, si ndio 40? Siku 40. Anachomoka huko yule yule. Nini kimetokea jamani? Kwani Mungu ni mgumu hivyo? Yaani Mungu ni mgumu hivyo? Eti nyie, Mungu ni mgumu hivyo? Mungu sio mgumu hivyo. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wanaokosa ni jinsi ya kulitumia neno la Mungu ambalo ni silaha yenye nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ulizeni mama, tunalitumiaje neno la Mungu? Sijasikia swali. Uliza kwa kujiamini. Tunalitumiaje neno la Mungu? Tunalitumiaje? Cha kwanza lazima uwe na kitu kinaitwa imani. Sema imani. Sema imani. Kaka?
Imani.
Very good. Wewe?
Imani.
Asante. Lazima tuwe na kitu kinaitwa, andika Waebrania. Andika hapo kwenye daftari lako. Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Nilisema hivi, pale tunapokuwa vijana, unajua vijana hatuna muda. Ebrania unaandika tu EBR. EBR 11 mstari wa kwanza. Tiari 11 titi 1. EBR Ebrania 11 mstari wa kwanza. Biblia pale inatafsiri ili neno linaloitwa imani. Si mnaelewa? Biblia inatafsiri hicho kitu kinachoitwa imani. Inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyo. Tuseme pamoja, imani. Huu mstari huu naomba tuushike kwa moyo kama tulivyoshika ule wa Zaburi 119 mstari wa 105, basi huu mstari wa Ibrania 11 mstari wa kwanza tuushike kwa moyo. Tuseme wote, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tena, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kinachofanya imani iwe imani tofauti na kitu kinachoitwa tumaini ni neno linalosema hakika. Sema hakika. Sema hakika. Sema assurance. Sema assurance. Hakika. Ni kombe gani linachezwa sasa hivi? Linaitwa AFCON. AFCON nini? AFCON. Ni timu gani zinachuana sana? Nani?
Amepatia eti Ivory Coast na Nigeria. Ni ipi inaenda kuwa bingwa? Hiyo ni imani au ni tumaini? Ni imani. You are assured. Nini kinachokupa hiyo assurance? Eh? Eh? Victor ndio anayekupa tumaini, anayokupa imani. Akifa leo au una uhakika atadumu tu? Hata kama unamwaminia sana, are you sure about his existence to that day? You don't have, si ndio? Sasa tofauti ya imani na tumaini ni hilo neno hakika. Ni kweli inawezekana hiyo timu ya Nigeria inafanya vizuri vizuri sana, lakini hatuna uhakika kwa 100% kwamba itaenda kuchukua kombe. Tunaelewa? Tunapokuwa hatuna uhakika kwa 100%, hicho kitu kinaitwa tumaini. Hicho kitu kinaitwa. Ukiwa huna uhakika kama wewe ukifa leo utaenda mbinguni au hutaenda, ulichonacho ni imani, ni tumaini. Watu wengi sana wanaishi kwa matumaini, wanaishi kwa, lakini Mungu anataka tuishi kwa, yes. Watu wengi sana wanaishi kwa matumaini, lakini Mungu anasema tuishi kwa imani. Andika hapo chini Ebrania 10:38. Ebrania 10:38. Ebrania 10:38 inasema watu wangu wataishi kwa imani, si ndio? Naye akisitasita, huyo mtu akasita kuishi kwa imani, Mungu anasema roho yangu haina furaha naye. Hebu nihakikishe nisome mwenyewe hapo iliposema Ebrania 10:38 inasemaje? Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha. Kwa hiyo Mungu anataka tuishi kwa imani au kwa matumaini? Kwa imani au kwa matumaini? Kinachotofautisha imani na matumaini ni neno gani? Ni neno gani? Ni neno linaitwa hakika. Sasa ili neno la Mungu liwe silaha yenye nguvu kwenye mikono yako, ni lazima uwe na imani, uwe na hakika, uwe na hakika kwamba hiki ninachoamini ndivyo kitakavyokuwa. Na hakika hii inabebwa na neno la Mungu. Kinachokufanya uwe na hakika ni kwa sababu Mungu amesema. Ni kwa sababu Mungu anabadilika badilika, neno lake litabadilika. Nilifurahi sana ndugu yangu, rafiki yangu Daniel alipoongoza wimbo hapo unaosema neno litafanyaje? Neno litasimama. Mambo mengine yote yatapita, lakini neno la Mungu litafanyaje? Kwa hiyo ili neno la Mungu liwe silaha yenye nguvu mkononi mwako, ni lazima uwe na imani, na hiyo imani iwe na hakika. Amen. Amen. Kanisa, Bwana asifiwe. Kuna mtu ambaye hapo alipo hiyo changamoto anayoipitia, angesikia haya mahubiri ninayosema hapa leo, akaenda kuliweka neno la Mungu kwenye matendo, akawa na hakika, basi angeona anatoka kwenye changamoto zake. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Haya, naanza kurevisit. Unajua kwa nini narudia rudia? Sijui kwa nini Bwana. Unajua kuna kitu kinaitwa mpanzi na neno na mbegu. Mnakumbuka ile story ya mpanzi na mbegu? Nani anaikumbuka? Mpanzi na mbegu, si ndio? Mbegu fulani zilianguka wapi? Zilianza kwa kuanguka kwenye miiba njiani. Zilianza kwa kuanguka njiani. What happened? Zilipoanguka, nani aliokota? Kunguru. Nani alizila? Ndege. Huyo ndege anaweza akata kunguru, si ndio? Sasa ziliota hizo?
Huku ndani huku kuna watu mioyo yao iko kama njiani hivi, iko kama yaani mimi najitoa hapa kuhubiri nakwambia zinaanguka tu, kunguru anabeba. Nani anabeba? Kunguru. Yaani lile neno nalolisema halikumbuki. Ndio maana nikija kuuliza wiki iliyopita, jamani, tulisema nini? Tulipewa taarifa gani wiki iliyopita? Unakuwa umesahau. Sasa ujue wewe kuna kunguru anayekula mbegu zako. Je, unataka hayo? Sema leo, Bwana Yesu, naomba unisaidie moyo wangu uwe udongo mzuri utakaolipokea neno lako. Kunguru asipite akalichukua neno lako ndani ya moyo wangu. Unajua huyo kunguru Biblia inasema anaitwa shetani. Anaitwa nani? Shetani anapita. You are full of mawazo mengine. Yaani wewe mimi hapa neno linadunda hivi. Unajua ukitaka hapa, nikitaka maji yaingie hapa yataingia? Ndio basi ndio inakuwa hivyo. Usiruhusu moyo wako uwe kama jiwe, kataa. Fanyaje? Haya, hizo zilianguka kwenye njia. Zingine zilianguka kwenye nini? Kwenye miiba. Miiba ikazisonga, ziliota hazikuota. Sasa mioyo ya watu wengine hapa ni imesongwa. Imefanyaje? Ina mawazo na kuhakikishia, sijui yule baba ataniacha, sijui itakuwaje. Yaani ni mawazo tu, mawazo tu, mawazo tu. Nikitoka hapa sijui nikiomba hela chips nitapewa leo, sijui leo, sijui. Yaani mawazo mengine tu yamesonga songa neno la Mungu. Kwa hiyo wewe tunapoongea hapa haupo pamoja nasi. Jamani, mpo pamoja nasi au umetutoka? Upo pamoja nasi? Hujatutoka? Sema Bwana Yesu, nisaidie moyo wangu uwe udongo mzuri, nisisongwe songwe na miiba ambayo ni mawazo na worries za kidunia. Nisaidie Mungu, ni focus kwako, kwa jina la Yesu. Amen. Zile zingine zilianguka kwenye nini? Kwenye mwamba mzee, likitu ligumu hilo. Hawa ni wale ambao hivi tunapoongea hapa, I say they are full joyous, wanafurahi. Biblia inasema wanafurahi kulisikia neno la Mungu. Wakikutana na changamoto yoyote, wanakumbuka kuna neno, wanakumbuka kutumia silaha. Mungu, saa zote full of worries, full of worries. Wanajua kufurahi yao. Mimi mkiniona hapa, si mnaniona I'm not having any worries, sio? Mnadhani hakuna changamoto huku duniani, si zipo? Lakini si hazina nafasi. Mimi najua kutumia silaha. Najua kuitumia hiyo silaha ya neno la Mungu. Nikiamka nikishamkabidhi Bwana haya mambo saa sana neno lake, natembea nikiwaza au nikidunda? Naenda nikidunda mzee, wanasemaga leo unajiamini nini? Nasema sijiamini, namwamini Yesu. Sijiamini, namwamini Yesu ananipigania. Tukiwa katika kuwaza anatujibu. Kwa nini? Tumeamini neno lake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo pia usiruhusu moyo wako kuwa jiwe. Bwana asifiwe. Aha, na ile mbegu nzuri ilianguka kwenye nini? Udongo, udongo, udongo. Moyo wako ni udongo mzuri, udongo mbaya? Ni jiwe au ni udongo? Umesongwa au hujasongwa? Haya yote unajua mimi naweza kukujua. Ukiona nauliza hapa maswali, tulijifunza nini wiki iliyopita? Napata majibu. Mioyo iliyosongwa naiona, mioyo mawe naiona. Sasa naomba hivi turuhusu mioyo yetu kwa udongo mzuri. Kwa hiyo tukasema hivi, na revisit mambo niliyosema leo. Nikasema neno la Mungu ni silaha yenye nguvu. Neno la kwanza tulilojifunza wiki iliyopita. Leo nikawaambia silaha hii si silaha ikiwa mkononi mwa mtu asiyejua kuitumia, ni toi tu, si ndio eh? Lakini kama unajua kuitumia, hiyo silaha ndio inakuwa silaha yenye nguvu. Nikasema silaha ni silaha ikiwa mkononi mwa mtu anayejua kuitumia. Tupo hapo? Tukasema ili neno la Mungu liwe silaha mikononi mwetu, tunapaswa kuwa na kitu kinaitwa, kitu kinachoitwa imani. Ehe, nikasema imani ni imani ikiwa na kitu kinaitwa makofi.
Amen. Tukasema imani ni imani ikiwa na kitu kinaitwa, sema hakika. Tukasema kuna tofauti kati ya imani na tumaini. Tukasema tumaini linakosa hiki kitu kinachoitwa, kwa mfano tukatoa mfano wa hilo kombe la AFCON, tukasema Nigeria inaweza ikawa iko vizuri tu sana, lakini hatuna imani kwamba lazima itashinda kwa sababu anything can happen. Si ndio jamani? Anything can happen. If hatuna imani ya uhakika na kwamba hili jambo linaenda kutokea kwa lazima, yani lazima litokee, basi hicho kitu kinaitwa tumaini. Sawa? Tukasema Mungu hataki tuishi kwa matumaini. Mungu anataka tuishi kwa kuishi kwa imani, maana yake unaishi kwa kitu kinaitwa hakika. Bwana asifiwe kanisa. Tuko pamoja? Tumeelewana? Kwa hiyo Mungu anataka tuishi tukiwa na hakika. Na kinachotupa hiyo hakika nikasema ni neno la Mungu. Kwa hiyo imani ya kweli lazima iwe imebebwa na msingi wa neno la Mungu. Na hili limeandikwa katika kitabu cha Warumi sura ya 10 na mstari wa 17. Warumi 10:17 inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana asifiwe kanisa. Nani amenielewa? Nani amenielewa? Nani hajanielewa? Ambaye hajanielewa, nyosha mkono niambie mwalimu sijakuelewa. Wala haitakuwa dhambi, itakuwa jambo zuri ili ni revisit kile ambacho hujaelewa. Kuna mtu hajanielewa? Kuna mtu hajanielewa? Mlionielewa? Ambao hujanyosha maana yake hujanielewa. Nyosha kwa kujiamini. Dada umeelewa? Mmeelewa jamani? Hili swala la imani ni swala kubwa kuliko maswala mengine yote. Katika kitabu cha Waebrania hiyo sura ya 11 mstari wa 6. Ebrania 11 mstari wa, andika Ebrania 11 mstari wa 6. Ebrania 11 mstari wa 6. Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Andika tu Ebrania 11 mstari wa 6. Don't write words you read from your Bible. Okay? Mtasoma kutoka kwenye Biblia zenu. Ukifika nyumbani, kaa, pitia, thibitisha huyu mama alikuwa anatuambia habari za kweli au ni habari zake. Kama ni za kweli, bebana nazo, zitakusaidia katika maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe vijana. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa hiyo imani ya kweli ni lazima iwe inatokana na neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu ni la hakika. Neno la Mungu ni la hakika. Kama bezi za imani yako sio neno la Mungu, basi hutakuwa na hakika na hicho kitu unachosema umeamini. Imani yako lazima iwe based na neno la Mungu. Bwana apewe sifa. Kuna mtu ana swali? Swali. Tunalitumiaje sasa neno la Mungu kwa imani? Ukitaka kulitumia neno la Mungu kwa imani, cha kwanza, nenda kwenye Biblia yako, soma maandiko yanachosema hicho unachokitaka. Kama unaumwa, nenda kwenye Biblia kasome maandiko yanayoongea habari za uponyaji. Haleluya! Nenda kwenye Biblia, soma maandiko yanayoongea habari za uponyaji. Ukisoma habari za Yesu utaona alivyowaponya watu wengi sana. Mfano mmoja wapo, kuna mama yule aliyekuwa anatokwa damu kwa muda wa miaka 10 na ngapi? Yule mama akiwa nyumbani kwake alitengeneza imani. Alitengeneza, akasema mimi ninaenda kushika vazi la yule baba. Nikishika tu hivi, nini kinaenda kutokea? Nini kinaenda kutokea? Napona hapo hapo. Alikuwa na hakika au hakuwa na hakika? Alikuwa na hakika au hakuwa na hakika? Alikuwa na hakika. Unajua, katika jamii ya Israel, mwanamke aliyekuwa anatokwa damu asingekuwa na haki ya kutembea katikati ya watu wengine. Alikuwa anaitwa mtu najisi. Alikuwa anaitwa mtu najisi. Kwa Kwa hiyo kama uponyaji wake usingetokea, na kwambia jamii ile ingemtenga labda na kumfanyia mambo yasiyo ya sawa sawa, kwa sababu alichofanya ni jambo la hatari. Alichofanya ni jambo la hatari. Lakini kilichomsaidia ni imani yake. Sema imani yake. Sema imani yake. Akasema mimi ninasikia habari za Yesu ya kwamba anaponya. Unadhani alikuwa hajasikia hizo habari alitunga au alikuwa amesikia? Alikuwa amesikia. Kama wewe unavyonisikia hapa nikikwambia habari za nani? Za Yesu. Alikuwa amesikia habari za Yesu Kristo anayeponya. Akasema na mimi nataka uponyaji. Akasema sasa mimi kumfikia tu hivi kirahisi sio rahisi. Nitakachofanya ni kujipenyeza katikati ya watu mpaka nilishike lile vazi lake. Nikilishika tu lile vazi, mimi nafanyaje? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema imani inataka ujasiri. Sema imani inataka ujasiri. Yes, kama yule mama. Ukitaka kukumbuka ujasiri, mkumbuke huyo mama. Yesu alikuwa amesongwa na watu wengi, alikuwa amesongwa na watu wengi. Wale watu wengi waliokuwa wamemsonga Yesu hawakuwa na imani yoyote. Hawakuwa na imani. Hawakuwa na imani. Nani aulize kwa nini? Haya. Imagine kwamba wale jamaa sio kwamba hawakuwa na shida zao, walikuwa nazo, si ndio? Wao walikuwa wamemsonga songa Yesu. Naomba watu wawili hapa, watatu, simama. Njoo wewe, njoo, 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 njoo. Njoo. Njoo, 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 njoo. Walikuwa wamemsonga tu. Nataka watu wa kunisonga chap chap. Songa huku huku. Haya. Sasa wale walikuwa wamemsonga songa hivi Yesu. Wamemsonga watu wengi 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 sana. Kwa hiyo maana yake Yesu alikuwa anatembea na watu hivi kwa shida kabisa. Si ndio? Then akiwa anatembea kwa shida akatia, nani amenigusa? Hebu imagine wewe umesongwa songwa na mawatu. Si mbanane jamani, hamjui kubanana wewe, umebanana hivi. Umebanwa hivi, alafu unauliza eti nani amenigusa? Si walimshangaa? Wakamuuliza Yesu, unauliza kuguswa wakati wewe umesongwa songwa na watu wote? Akasema no, huyo aliyenigusa ni mguso mwingine, ameondoka na nguvu. Ameondoka kupiga hivi. Kuna huyu mwanamke akasema ni mimi, akaambiwa nenda, imani yako imefanyaje? Bwana asifiwe. Alimgusa Yesu na nini? Alimgusa na nini? Mguso wa imani, tofauti na wale wengine waliokuwa wanafanyaje? Wanamsonga. Wengi walimsonga, lakini huyu mmoja tu ndiye aliyemgusa imani. Aliyemgusa kwa, inawezekana hapa tumesongamana, lakini hakuna anayemgusa Yesu kwa imani. Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie nijue jinsi ya kukugusa kwa imani yangu. Bwana Yesu, naomba unisaidie nijue jinsi ya kukugusa kwa imani yangu. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe kanisa. Kwa hiyo yule ndiye aliyekuwa na imani iliyoweza kuvuta nguvu ya uponyaji kutoka ndani ya Yesu. Kwa hiyo Yesu alijua huo mguso ulionigusa sio sawa na hao walionisonga. Huyu kuna kitu ametep, kuna kitu amevuta, kuna kitu ameondoka nacho. Na yule mama akasema ni mimi. Bwana akamwambia enenda, imani yako. Ngoja nikuulize kitu. Unadhani alimwambia Yesu, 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 naomba uniponye mara moja? Hamna. Hakufanya hivyo. Yeye alijua, yani huyu na nguo zake na kila kitu chake is full power, is full. Mimi ni kudaka tu hiyo pindo tap. Nikiidaka tu, nikifika nikiidaka, mimi nimepona. Hiyo inaitwa nini? Iliyojaa nini? Iliyojaa nini? Bwana asifiwe vijana. Bwana asifiwe. Najua sasa hivi nyie ni watoto. Ninapoongea hizi habari nzito nzito mnajiuliza, sasa mimi namgusagusa Yesu na imani gani? Yaani nataka nini? Nakwambia hivi, subiri kidogo, subiri. Sikuombei mabaya, ila duniani kunayo dhiki. Duniani kuna nini? Hebu tuseme duniani kuna dhiki. Ni mimi nimesema au Yesu alisema? Yesu alisema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo kwa sababu mimi nimeushinda ulimwengu. Huwezi kujipa huo moyo kama huna imani itakayotep nguvu za Mungu. Huwezi kujipa huo moyo kwa sababu ni mateso.
Nani amesikiliza vizuri ule wimbo wa wale wanakwaya wanaosema wanataka kwenda zao nyumbani kwa Baba? Mmeusikia? Ule wimbo ulianza kwa huzuni kiasi kwamba nilisema sasa wasipomleta Yesu huko mbele mimi nitalia kabisa. Lakini ashukuriwe Mungu akaonyesha kwamba pamoja na kwamba duniani kuna mateso na shetani anazunguka zunguka kutafuta mtu ili ammeze, lakini yupo Yesu ambaye ndani yake tunabaki salama. Bwana asifiwe. Sema yupo Yesu ambaye ndani yake ninabaki salama. Yupo Yesu ambaye ndani yake nitakuwa salama. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tukasema ili uweze kutumia neno la Mungu kama silaha, nenda kwenye Biblia yako, soma maneno ya Mungu yanayozungumza hicho unachohitaji kukiona kutoka kwa Bwana. Kama unataka uponyaji, soma mistari inayozungumza uponyaji. Kama unataka mafanikio, soma mistari inayoongea habari za mafanikio. Kama unataka kuinuliwa kielimu, soma mistari ya neno la Mungu inayoongea kuhusu elimu. Bwana asifiwe. Ukisoma hiyo mistari, itafakari. Sema ni itafakari. Kutafakari ni sawa na kupanda mbegu ndani ya moyo wako. Kutafakari ni kuifanya mbegu ya neno la Mungu ingie ndani ya moyo wako. Omba Mungu, mwambie Mungu, nisaidie nielewane na neno lako, nifunulie unachosema katika hili neno. Umesema Bwana nitakuwa kichwa wala sio mkia, na mimi nataka kuwa kichwa wala sio mkia. Naomba nisaidie Bwana. Fikiria, ni kwa nini mimi sio kichwa? Ni kwa nini mimi sio kichwa na wakati Mungu amesema nitakuwa kichwa? Si ndio? Mwambie Yesu nisaidie, ni kwa nini mimi sio kichwa? Wewe umesema katika neno lako nitakuwa kichwa wala sio mkia. Naomba Mungu unisaidie. You see, Roho Mtakatifu ukiwa katika kujiuliza na kuomba hivyo, atakupa kitu kinaitwa ufunuo. Sema ufunuo. Sema ufunuo. Ufunuo kwa Kiingereza unaitwa revelation, si ndio? Anakupa enlightenment, anafungua ufahamu wako kuona ni wapi unapokwama, ni kitu gani kinachokuzuia kuona kile cha kimungu kikitokea katika maisha yako. Utapewa maelekezo what to do. What to do. Inawezekana wewe mwenzetu saa 2 tu umeshalala fofofo, una neno, unataka ufaulu tu mtihani wa kidato cha pili, saa 2 wewe umeshaweka miguu kitandani. Tutafaulu kweli? Tutafaulu namna hiyo? Kwa hiyo ina maana au inawezekana wewe darasani una best friend ambaye ukikaa naye anakuzuia kusikiliza. Mzee, mnazuiana, mnasaidiana? Hapa mlipo nyewe mnasaidiana, mnazuiana? Unajua ukiona unakaa na mtu ambaye uwepo wake karibu na wewe unakudistract, naomba uame. Ufanyeje? Ufanyeje? Hata shuleni kama unakaa na best friend ambaye wewe mwalimu akifundisha yeye anakusemesha, yaani ujue huyu jamaa ni kizuizi chako. Huyu jamaa ni nani? Atakufelisha. Atafanyaje? Atakufelisha maisha. Kama unampenda sana, muda wa darasani kaa kivyako vyako. Mkitoka si story zipo nje. Lakini darasani fanya kwanza mambo, si ndio? Kwa hiyo Mungu atakuonyesha wewe best friend wako is your obstacle. Sasa kitu kibaya kilichoko huku duniani, watu wakiambiwa hivyo anaanza kusema mshikaji ni nini? Sema mchawi. Unaweza ukakuta tu ni best friend huwa anakusumbua sumbua darasani, ndio maana uelewi. Nakwambia wengine wakionyeshwa kwamba obstacle yako ni best friend, hey, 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 hey. Kumbe mshikaji natembea naye ni mchawi kabisa, yeye ndo anayeniloga. Mungu anataka ujue kwamba association yako na huyu mtu inakuzuia wewe kufikia malengo yako. Hata hapa darasa hili kuna watu ambao watu unaokaa nao wamekuzuia wewe kufanya vizuri katika maisha yako. Nadanganya nasema ukweli? Nadanganya nasema ukweli? Bwana asifiwe kanisa. Kwa hiyo ukitulia, ukiomba Mungu unapata hiyo kitu inaitwa revelation au ufunuo. Unapata ufunuo wa Roho Mtakatifu unaokuambia now be serious. Be serious. Anza kufanya kazi kwa bidii. Lakini kama kuna kitu ambacho hakiko sawa katika kuomba kwako huko, Mungu anakiondoa. Mungu anakiondoa. Kama kuna ubutu kwenye akili yako, Mungu anafanyaje? Anauondoa. Kama kuna uzembe, Mungu anakushtua, acha uzembe. Si ndio jamani? Bwana asifiwe kanisa. Tuko pamoja.
Kwa hiyo tumesema ili silaha ifanye kazi tunahitaji kuwa na imani. Twende kwenye neno la Mungu, tafakari hilo neno upate ufunuo. Huo ufunuo unaoupata ufanyie kazi. Sema ufanyie kazi. Sema ufanyie kazi. Kwa hiyo kama best friend wako ndiye anayekuzuia wewe kupiga hatua, Mungu amekwambia unachofanya ni nini? Unachofanya ni nini ukitoka hapo kwenye maombi yako? Unamtukana? Hapana, unapunguza mazoea naye au unapunguza ukaribu naye. Kwa kama ni shuleni, unaacha kukaa karibu naye, unajizoesha kukaa mahali ambapo wewe utafanya vizuri. Wakati tukiwa wadogo, baba yangu alikuwa na msemo wake mmoja aliokuwa anatuambia tukiwa tunaenda shule. Alikuwa anasema mimi siendi na wewe shule. Kwani tunaenda na wazazi shule? Tunaenda nao? Sisi hatuendi na nyie shuleni, unaenda mwenyewe. Lakini babangu alikuwa anasema hivi, kule shuleni kuna waridi na kuna mavi. Kuna aha. Sasa wewe utachagua unataka kunukia kipi? Sawa? Kama unataka kuwa na harufu mbaya, kaa na hicho kibaya. Kama unataka kuwa na harufu nzuri, kaa na hicho. Wewe utachagua nini? Unachagua nini? Unachagua nini? Yes, chagua kizuri. Hata Mungu amesema hivyo katika neno lake. Amesema mbele yako nimekuwekea baraka na laana, uzima na mauti. Wewe chagua uzima. Chagua, chagua. Unapochagua marafiki sahihi, unakuwa umechagua uzima. Unapochagua kujifunza neno la Mungu kwa moyo, unakuwa umechagua uzima. Unapokuwa umechagua kuwatii wazazi, unakuwa umechagua uzima. Unapokuwa umechagua kufuata njia za Bwana, unakuwa umechagua uzima. Bwana asifiwe. Huo uzima unauchagua kwa kuliamini neno la Mungu. Na hilo neno la Mungu unaliamini kwa kupata kitu kinaitwa ufunuo. Sema ufunuo. Neno la Mungu kabla halijafanyiwa tafakari ni sawa na nyama mbichi. Ni sawa na nyama. Tunakula nyama mbichi? Tunakulaga nyama mbichi? Watu wengi sana wanaibuka na nyama mbichi, wanaenda nao mbele za Mungu. Baba, umesema nitakuwa kichwa wala sio mkia. Nyama mbichi. Umejipa muda wa kutafakari neno la Mungu ili liive ndani ya moyo wako. Ukitamka liwe linatokea ndani ya moyo wako. Umeelewa? Kwa hiyo huo unakuwa na muda unaitwa personal devotion, muda wa kukaa kutafakari neno la Mungu na kuomba. Unapotafakari unapata jinsi ya kuomba. Bwana asifiwe. Unapotafakari unapata jinsi ya kuomba. Ukiomba sasa na hilo neno la Mungu, basi utaona Mungu akifanya uponyaji katika maisha yako. Bwana asifiwe. Nani amenielewa? Aliyenielewa kidogo tushushe. Aliyeelewa sana? Aliyeelewa kidogo kidogo. Nimekuacha wapi? Uliyeelewa kidogo? Aliyeelewa sana? Amen, umenielewa sana. Umenielewa sana. Hapa tulichokuwa tunajifunza kinaitwa application of the word of God. Jinsi ya kulitumia neno la Mungu. Tunalitumia kwa imani. Tunalitumia kwa Biblia. Ni wapi imeandika tafsiri ya imani? Yes. Alan? Ni kuwa na hakika bayana ya mambo yasiyoonekana. Imeandikwa wapi katika Biblia, Joshua? Waebrania 11 mstari wa kwanza. Ukitaka tafsiri ya imani ni Waebrania 11 mstari wa Biblia inasema wapi chanzo cha imani ni kusikia? Warumi 10:10 na Warumi 10:17. Ni wapi Biblia inasema pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu? Yes? Mstari wa 6. Waebrania 11 mstari wa Ni wapi inaosema mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani, akisitasita Mungu hana furaha naye? Waebrania 10:30 na Bwana asifiwe kanisa. Leo kichwa cha somo hili linasema imani yako itakuponya. Imani yako, sema imani yangu itaniponya. Imani yangu itaniponya. Basi na mimi ninakuombea uwe na imani katika neno la Mungu iliyojaa ujasiri, iliyojaa. Bwana asifiwe sana. Basi nakaribisha kama kuna mtu ana swali lolote kabla hatujaenda kufunga na kuomba. Kuna swali? Naomba tusimame. Tunaimba kwa imani fungu moja la neno kiti chako. Vipi? Yes. Nani ana swali? Alan, okay. Let's sit down and allow the question. Karibu. Nani ana swali? Karibu. Imani bila matendo imekufa, ndio. Ina maana gani? Asante. Mpigeni makofi, swali zuri. Imani bila matendo imekufa. Sasa tumeongea lile eneo pale. Bwana amekupa ufunuo kwamba best friend wako ndio chanzo cha kukwama kwako. Matendo yanayofuata baada ya hapo, kupunguza ukaribu naye. Usipofanya hivyo, imani na matendo, usipofanya hivyo utafanikiwa. Tumeelewana? Imagine yule mama aliyesema hivi, nikishika tu hilo pindo la vazi la Yesu nitapona. Alafu akalala pale ndani akasema, Bwana nashika pindo, Bwana nashika pindo. Angepona? Alipochukua hatua ya imani alifanyaje? Alienda kweli kushika. Kwa hiyo imani matendo yake ni kwenda kweli kufanya hicho ulichosema. Ukisema sitaabudu miungu mingine kwa imani, hata kama unakata roho, acha tu nife. Mnawakumbuka wale washikaji Danieli na nani wale sijui Abednego sijui nini? Mfalme akaweka lisanamu lake hapo akasema walisujudie. Mnawakumbuka wale washikaji? Wakamwambia mfalme, sisi hatutalisujudia hilo lisanamu lako. Si ndio? Wakasema wanatupwa kwenye tanuru la moto. Wakasema hivi, tutupe huko. Tunajua Mungu wetu ana uwezo wa kutuokoa. Lakini hata kama hatatuokoa na tufanyeje? Na tufe. Lakini kwamba tunaenda kusujudia sanamu, hiyo hatufanyi. Waliwarusha hawakuwarusha? Walisimama kwa imani hawakusimama? Waliporushwa waliogopa hawakuogopa? Walipofika ndani Mungu wao alitokea kutokea? That is it. Si ndio? Kwa hiyo imani na matendo, kama utasimamia hicho unachoamini, hata kama dunia itageuka juu chini. Are we together? That was a very good question. Kuna lingine? Swali lingine, nimeeleweka? Umejua mahali pa kuweka matendo? Ule ufunuo unaoupata baada ya kutafakari neno la Mungu ndio unaokuelekeza unaenda kufanya nini. Ule ufunuo unaoupata baada ya kutafakari neno la Mungu ndio unaokuelekeza unaenda kufanya nini. Watu wengi hawajui nini wanaenda kufanya kwa sababu hawafanyagi kazi ya kutafakari neno la Mungu ili kupata ufunuo. Sawa? Pasipo huo ufunuo utafanya nini? Hujui. Si ndio? Kwa hiyo jipe muda wa kutafakari.